Katika maisha yako sasa, turudi katika maisha yako, kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu pia na ni mtu ambaye unaonekana unafanya makubwa pia na unazidi kuwafundisha watu wengi njia njema na njia sahihi. Unafikiri ni tukio gani au ni tukio gani ambalo limewahi kukupata ukiwa kijana na kwalo hilo tukio lilikufundisha mengi sana, na unaweza ukasema na kijana leo na kijana akabadilika kupitia hilo tukio ambalo lilikukuta katika maisha yako ya ujana? Karibu sana.
Asante. Katika maisha ya ujana tunapitia vitu vingi. Tunapitia vitu vingi sana. Na kitu ambacho ninajuta mpaka leo na siku sitamani kurudi tena huko na yanikute hayo, ni yale maisha ambayo niliishi pasipo kujua naenda wapi. Kijana anayenitazama yeye hawezi jua kwa sababu mimi namsimulia, lakini kuna yamkini kuna mmoja naye anaishi lakini hajui anaenda wapi.
Anaenda wapi?
Ni kwa nini anaishi hajui anaenda wapi? Na maana yangu ni hii, future yako ni nini? Yamkini unaishi without kujua future yako ni nini. Kwa kuna mtu anaishi bila kujua mwelekeo sahihi. Kwa kule kulinifanya nijute baada ya kuja kujua sasa njia yangu ni hii na njia niliyokuwa nikiendea sio sahihi. Tafsiri yake ni kwamba wakati bado sijaokoka niliishi nikitumainia labda mali za urithi, nikitumainia labda nitakuwa mtu fulani kupitia mtu fulani,
Ndio. Ndio, utegemezi.
kutegemea mtu fulani labda atakusaidia ufike mahali fulani. Lakini baadaye ile ndoto ikaja ikayeyuka. Ni kwa nini? Wale ambao niliwategemea wakakaa mbali na mimi, nikabaki peke yangu. Na nilipobaki peke yangu nikajiuliza, msaada wangu uko wapi? Lakini ukijifunza maneno ya Mungu yanatufundisha ya kwamba
Amtumainie mwanadamu amelaaniwa.
amtumainie mwanadamu amelaaniwa. Lakini pia tumaini letu pekee ni Mungu. Kwa nilipokujua tumaini langu ni Mungu, nilitafuta Mungu kwa juhudi zote kama kijana. Nilipomtafuta Mungu, nikaapia moyoni mwangu ya kwamba moyoni mwangu nimeliweka neno la Mungu, nisije nikamtenda nini Mungu dhambi.
La Mungu dhambi.
Sasa lile neno baada ya kuliapia moyoni mwangu, baada ya kumtafuta Mungu na kumjua Mungu, baada ya kuokoka, kupokea wokovu, ndipo milango ikafunguka.
Naam.
Milango ikafunguka, watu, Mungu akaniletea watu wakuwa karibu na mimi. Kuna walio ni support kwa fedha, kuna walio ni support kwa mawazo, kuna walio nisaidia mpaka mimi leo hii najivunia kuwepo hapa. Na yamkini wao wanatazama interview hii, najivunia wao kwa sababu ni Mungu aliwaleta kwangu.
Kwako.
Kwa hiyo kupitia kumjua Mungu, kwa kweli namshukuru sana Mungu kuwepo hapa.
Naam, asante sana. Natumaini kwa vijana ambao wanatufuatilia pamoja na kwa wazazi, nafikiri mnapata kitu. Tuwaambie, tuwape watoto wetu kile ambacho tunaona wana uwezo nacho, yani tusiwanyime uhuru wa kuonyesha kile kipaji chao. Sasa mtumishi wa Mungu na Edayo, CEO wa Edayo Online TV, nilitamani kujua kwako, katika hizi kauli mbili zinazozungumzwa, mmoja anasema kijana usiharakia maisha ya kuoa, maisha ya ndoa, subiria kwanza, oa ukiwa na miaka 35, miaka 30. Na mwingine anasema kijana oa ukiwa na miaka 25, miaka 26, kwa ajili ya kubalance ile pesa zako na inakusaidia kwamba utafanikiwa. Wewe kwa mawazo yako ni yapi, kijana awahi kuoa au achelewe kuoa ili kwa maana kwamba aweze kufanikiwa?
Kwanza kabisa nipende kusema kuna majira na nyakati sahihi. Kuna majira na nyakati sahihi.
Na nyakati.
Pili, nipende kusema ya kwamba kuoa au kuchelewa haikufanyi wewe ushindwe kufanyikiwa kwenye maisha yako.
Wengine wanasema kwamba ukiwa hujaoa utakuwa unatumia pesa hovyo, lakini ukiwa umeoa utakuwa unaihudumia familia yako, ila zote utakuwa unaelekeza kwenye namna ya maendeleo.
Hapana. Hapana, ile ni tabia ya mtu. Ile ni tabia ya mtu, nature ya mtu ambaye amejengewa toka anakuwa. Kama malezi ya wazazi wako hayakuwa strong, Maana yake hata katika ukuaji wako na matumizi yako ya vitu vyako hauwezi kuwa strong. Yaani hauwezi kuwa serious. Lazima utatumia tu ukijua vitakuja. Kwa sababu kujengewa mazingira ya kutumia kwa uchungu. Wengine wanasema huo ni ubaili, lakini sio ubaili.
Naam.
So far naweza nikasema kuoa au kutokuoa hakufanyi wewe ushindwe kufanikiwa au hakufanyi wewe ushindwe kumiliki kitu, sawa, au kumiliki mali.
Umri gani ni bora kwa kuoa kwa kijana aanzie, labda angalau hapo itakuwa sawa kabisa?
Umri sahihi wa mtoto wa kiume kuoa, kijana wa kiume kuoa ni kuanzia umri kwa dunia leo ni kuanzia umri wa miaka 25. Kidogo akili zinakuwa zimekomaa. Anakuwa na uwezo wa kubeba majukumu ni kuanzia miaka 25.
5.
Yes, kuanzia pale.
Amechelewa sana, labda afikishe wapi?
Amechelewa sana ni 30.
30.
Yes.
Asante sana ndugu mtazamaji, nafikiri tumekula nondo nyingi sana na utakuwa umejifunza kitu na kitu bora na kitu cha msingi. Sisi kama vijana basi ni wakati wetu wa kwenda kubadilika na kuzidi kukua sana. Usikose kufuatilia maudhui bora, maudhui yenye kujenga kutoka hapa Edayo Online TV pamoja na Our Generation TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike. Jambo moja la mwisho kwako, ni ujumbe gani wa mwisho unapenda kuwapa vijana na unahisi kwao huo utakuwa ni ujumbe bora sana na unaweza hata kwa dakika moja kubadilisha maisha na historia za maisha yao katika kuendea makusudi yao au katika ndoto zao? Karibu sana.
Neno la mwisho kwa vijana nipende kusema ya kwamba ishi leo kama hautaishi kesho. Cha msingi kuokoka ni ujanja. Kwa Yesu kunalipa na chenchi inabaki.
Na change. I'm very appreciate for this moment. I'm with my brother. Thank you so much kwa kubali session.
Amen. Thank you. Thank you.
Nashukuru sana ndugu mtazamaji, usihate kutufuatilia kila siku, tuko pamoja nawe kuletea vitu bora na vyenye kuleta maendeleo chanya na mabadiliko chanya katika maisha yako, wewe kijana mdogo, kijana mkubwa, hata na wazazi kwa ujumla. Usisahau kutufuatilia. Langu jina ni Thomas Alex, aliyesimama pembeni yangu ni mtumishi wa Mungu Edayo Ngalifa na CEO wa Edayo Online TV. Asante sana kwa kutusikiliza. See you